Uchebe Yanga inakuwaje?
Bwana, mimi niko safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Ni heri au tuseme ni baraka zake Mwenyezi Mungu mimi kunifanya siku ya leo niweze kufika tena nikiwa salama.
Mara mwisho kuzungumza bwana, baada ya mnyama kutinga fainali, wakati nazungumza naye bwana, ulikuwa kama mchambuzi. Hiyo inaonyesha ya kwamba umeweza kukubali mziki wa Simba, ni kwamba Simba ni bora na inaonyesha ukubwa wake.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Watanzania waelewe. Nilikuwa nimemsemea Simba ni bora kimataifa. Umenielewa? Amefanya vizuri, lazima pongezwe kama mtani, nimempongeza kwa kile alichokuwa amekifanya. Alikuwa amedeserve, lakini asisahau kwamba Simba, mimi nisikilize vizuri, mimi Uchebe Yanga ambaye muuza simu Kariakoo, kwamba Simba kwa haya mafanikio aliyofikia wasisahau kumpongeza Engineer Hersi na kumshukuru Engineer Hersi.
Usikilize.
Engineer Hersi ndo aliyewafanya Simba. Engineer Hersi, naomba mnielewe vizuri, Uchebe Yanga muuza simu Kariakoo, Engineer Hersi, Engineer Hersi ndo amewafanya Simba kufika fainali.
Nakuelewa. Sawa sawa. Hersi. Kumbe
Simba wamefika fainali kwa kupitia njia na mwongozo wa Engineer Hersi.
ina maana mgongo wa Engineer Hersi umetumika pale.
Ngoja nikuulize, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni nani?
Engineer Hersi.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni nani?
Hersi.
Umenielewa? Kwa mara ya kwanza anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na anaibeba Simba, anaifanya Simba kwenda kucheza wapi?
Finali.
Fainali ya shirikisho. Miaka mingapi amesota kupata hiyo fainali?
Kitambo.
Miaka mingapi?
Kitambo.
Leo hii, leo Simba wasipomshukuru Engineer Hersi watakuwa wanatakiwa wakapimwe akili.
Kwa mshukuru
Wamshukuru Engineer Hersi kwa mafanikio haya.
kwa kuwapeleka finali.
Na ndio maana niliwaambia Yanga tulivyomchagua Engineer Hersi kuwa rais wa klabu yetu ya Yanga. Umenielewa? Akafanya kila jitihada kutucholea ramani sisi wana Yanga tuhakikishe tunaenda kucheza fainali ya shirikisho. Umenielewa?
Nakuelewa?
Ambapo kipindi kile msemaji wao, mwenyekiti wao alibeza ili kombe.
Ndio.
Kama mnakumbuka, alibeza ili kombe akiwailita kwamba ni kombe ambalo la kina mama.
Iliko.
Bado msemaji wao akatumwa na klabu. Umenielewa? Maana wana Simba walimtuma Ahmed Ally kwamba aje aeleze kwamba kufika fainali au kuchukua ubingwa wa fainali wa shirikisho ni sawa umecheza makundi ya klabu bingwa.
Kumbe.
Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Si unakumbuka? Leo hii wanalia, wanadondoka, wanapata kifafa kwa sababu ya kufika nini?
Finali.
Fainali. Hawaamini macho yao. Ndio maana nasema kwamba Simba wamshukuru sana Engineer Hersi, ndio aliyewafanya kwamba leo hii wafike fainali.
Wamefika.
Amewaonyesha njia, kawaonyesha njia Simba kwamba inatakiwa mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Simba unavyowaona na jeuri zao, wanamtukana mchana, wanamsema vibaya mchana Engineer Hersi. Usiku saa 8 usiku wanaenda na magari yao nyumbani kwa Engineer Hersi.
Wanafanya.
Baba, tunaomba sapoti yako, tuelekeze njia, tupe hicho kitabu cha mafanikio tukakisome, tuweze kujua sehemu gani ya kupita, tufike wapi fainali.
Wanafanya. Kumbe. Sawa sawa.
Mnakumbuka au mjui hilo?
Hilo silijui.
Hayo ndo tunakupa kodi sasa za ndani kabisa.
Za ndani hizo.
Engineer Hersi ndo amewafanya Simba wafike fainali.
Kumbe.
Bila Engineer Hersi Simba singefika fainali.
Sasa pale Engineer Hersi kawabeba kivipi pale?
Sikiliza, klabu ya kwanza kucheza fainali ya shirikisho ni nani?
Yanga.
Klabu ya kwanza, narudia, klabu ya kwanza kucheza fainali shirikisho ni nani? Ikiwa chini ya nani?
Engineer Hersi.
Umenielewa vizuri? Ikiwa chini ya nani?
Hersi.
Engineer Hersi. Tukatoka huko tukarudi tukacheza robo fainali klabu bingwa. Tumetoka huko tumerudi tumecheza makundi klabu bingwa. Simba akapata hasira kwamba ni namna gani ya kufika. Alikuwa anafurukuta yeye mpaka anaitwa Mwakalobo, hakuitwa kwa bahati mbaya. Umenielewa? Viongozi wao walikuwa wanashindwa namna kumanage timu yao iweze kufika fainali, kuiongoza timu yao, kucheza figisu na kuweka mipango ya kwenda fainali. Leo hii wameenda kumpiga magoti Engineer Hersi kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Baba, tuelekeze namna kufika fainali, namna kufika hata nusu fainali. Engineer Hersi na moyo wake wa upendo kama anavyoipenda Yanga na kama ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na anataka yeye kuonekana katika mafanikio ya mpira. Yanga, Simba inatoka wapi? Simba inatoka wapi?
Tanzania.
Simba inatoka wapi?
Tanzania.
Engineer Hersi anatoka wapi?
Tanzania.
Kwa nini asiipeleke Simba fainali?
Kuna vitu hapo.
Ngoja kwanza, kwa nini asipeleke Simba fainali? Na yeye akaonekana kwamba ni kweli ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na timu zake kutoka nyumbani kwake zinafanya vizuri. Kwa nini asifanye?
Asipopeleka itakuwa ni ubinafsi.
Ubinafsi. Engineer Hersi hajapenda ubinafsi, amekunjua moyo wake Simba na, kwa kushirikiana na viongozi wake. Viongozi wake wanaenda usiku, wanampigia magoti, baba tuelekeze. Umenielewa? Wewe ndio baba wa mpira barani Afrika. Umenielewa? Viongozi wa CAF wamekupa hii dhamana, tusaidie.
Sawa sawa.
Tusaidie wana Simba tufike. Tuondoe na sisi aibu ya robo finali kuitwa robo finali. Engineer Hersi amekunjua moyo wake wa upendo, amewapa hadi material. Ukienda sasa hivi kwa viongozi wa Simba nyumbani kwao unavikuta vitabu vya Engineer Hersi. Material namna kwenda kucheza nusu finali mpaka finali.
Acha wewe.
Mimi nawaambieni, sio naigiza.
Ukweli huo.
Huo ndio ukweli nawaambieni.
Ukweli uliopo.
Kama anabisha, niitieni viongozi wa Simba niwaulize maswali hapo.
Kwamba
Kama hawaendi kwa Engineer Hersi usiku kwenda kuomba material, nisikilizeni vizuri, mimi Uchebe Yanga naambieni.
kumbe viongozi wa Simba wanamfuataga Engineer Hersi usiku kwenda kuomba material.
Viongozi wa Simba wanamfuata Engineer Hersi kwenda kupata material ya mpira, namna gani ya kwenda kucheza nusu finali mpaka finali, wamepata kutoka kwa Engineer Hersi. Nisikilize,
Kumbe njia amepata kwa Engineer Hersi.
kwa Engineer Hersi. Ndio maana nasema wasipomshukuru Engineer Hersi, Simba watakuwa binafsi sana, watakuwa na roho ya kutu sana, wana roho, wataendelea kuvaa vimnela mumu.
Sawa sawa.
Mimi nawaambia, kawavusha leo, kawavusha leo Simba kufika finali kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Engineer Hersi anafanya moyo wake wa upendo toka amechaguliwa kuwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kwa sababu Engineer Hersi ndio kawavusha. Kwa mara ya kwanza. Ya kwanza.
Ameiwekelisha Tanzania vyema katika swala la mpira.
Hiyo inaonyesha ya kwamba watani wao au ndugu zao wana Yanga mmewasapoti kuingia fainali.
Yes, sisi ndio tumewapa hamasa, tumewachochea mpaka wanafika hapo. Na ndio maana mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi wana Yanga kwa haya mafanikio ya Simba, sisi wana Yanga kwa haya mafanikio ya Simba inatakiwa tusiumie.
Siumie tena.
Sisi hatutakiwi kuumia tena, tuwapigie makofi, tuwapongeze,
Kwa nini sasa? Hebu wapige makofi.
yes, niwape makofi.
Sasa.
Kwa sababu gani? Umenielewa? Simba anatamba nje. Umenielewa?
Ndio.
Simba anatamba nje, kwa Yanga anatamba.
Nje.
Simba anatamba nje, kwa Yanga anatamba.
Anatamba kwa upande wake.
Na kuuliza wewe mwandishi, Simba anatamba nje, kwa Yanga anatamba?
Atatamba.
Kwa Yanga ni kibonde, sisi tunamuongoza yule. Kwa Yanga sisi tunamuongoza Simba. Umenielewa? Simba tunamuongoza sisi wana Yanga. Na ndio maana sisi nataka nikwambie kitu kimoja, faida uielewe vizuri.
Sasa.
Mimi Yanga leo hii nakuwa bingwa mara 4 mfululizo ndani. Nimemkanda Simba yani Simba nimempiga mara nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika. Nimempiga mara nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika.
Tuko timu yote
Mimi ni nani kwake Simba? Mimi si mkubwa kwake.
kubwa.
Umenielewa?
Baba.
Leo anaenda kutamba kule. Yule ni mwanangu, lazima nijivunie mafanikio ya mwanangu.
Kwa hiyo Yanga mnajivunia mafanikio ya Simba.
Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya sisi wana Yanga.
Kwa sababu
Umenielewa? Yule ni mwanangu, nimemzaa mimi, nimemlea kwenye mpira.
nyinyi mmemlea Simba.
Nimemlea Simba kwenye mpira. Naomba nielewe vizuri Uchebe Yanga. Nakwambia mimi Uchebe Yanga muuza simu Kariakoo.
Kwamba
Simba amelelewa na Yanga. Kwa mafanikio ya Simba mimi sitakiwi kuumia. Yule ni mwanangu, inatakiwa nijipongeze naye kwamba mwanangu anafanya vizuri, ananiwakilisha mimi baba yake.
kapata nilichomfundisha.
Nilichomfundisha ndo anaenda kuwakilisha. Umenielewa? Na ndio maana mpaka leo na hapa ni tena mambo mengine. Simba asije akajidanganya kwamba 2026 27 anaenda kushiriki nini? Nani kombe la vilabu barani Afrika.
Sawa sawa.
Unakuwa mjinga wa mwisho sana.
Ila kumbe
Unakuwa mjinga wa mwisho sana. FIFA itambui nani? FIFA itambui shirikisho. Ni sana FIFA itambui Europa, unajua hiyo?
najua alijua hilo.
Unajua hiyo? FIFA itambui Europa, unakuwa mjinga wapi? Ambaye uelewi mambo swala mpira. FIFA itambui Europa, FIFA inatambua UEFA. FIFA inatambua CAF Champion League.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Wewe uchukuliwe kiroboto ambaye una misingi ya maisha uende ukashiriki vilabu kombe la vilabu barani duniani.
Hebu rudia, umesemaje? Umesemaje?
Kiroboto yeyote ambaye unarukaruka huku utambue hata msingi wa maisha huna, uende ukashiriki nani?
Uwezo utamu.
Uwezo huo unatoka wapi?
Si huo uona umevuka uwezo mkubwa.
Uwezo huo unatoka wapi? Nani kasema? Pointi za shirikisho hazikupeleki klabu bingwa nani kucheza vikombe nani kombe la dunia la vilabu alikupeleki.
Hiyo inaonyesha ya kwamba
Simba hata ingekuwa bingwa ampeleki kule. Nisikilizani mimi Uchebe, haki ya Mungu nasema Simba akicheza kule mimi niko tayari kuweka rayani duka langu.
Kucheza wapi?
Akicheza kombe la vilabu na kombe la vilabu duniani Simba kwa kuchukua ili kombe la shirikisho, mimi naweka rehani duka langu la simu, naweka rehani.
Duka la simu.
Naweka rehani mimi nakwambia Simba hawezi kushiriki kombe la dunia.
Hadi
Unakuwa mwewe wa wapi ambaye hujui mpira?
sasa hiyo hadi unawekewa na Simba, unawekewa kina nani?
Mimi nakwambia nawekea watu wa Simba na watu wanaopenda mpira. Simba akienda kucheza kombe la dunia la vilabu 2026-27, mimi naweka rehani duka langu kama mimi Uchebe Yanga muuza simu Kariakoo. Nielewe vizuri, kwa pointi zipi, kwa vigezo vipi Simba kashiriki kombe la dunia la vilabu?
Bado waamini kwa kiwango chake licha ya kuingia fainali.
Sikiliza, nimekwambia hivi, FIFA itambui shirikisho, FIFA itambui Europa, FIFA inatambua UEFA pamoja na CAF Champion League.
Kwa hiyo
Nielewe vizuri. Kombe la shirikisho la UEFA, kombe la shirikisho na Europa uliona wapi anaenda duniani? Nani niambie aliyechukua ubingwa Europa kaenda kushiriki kombe la dunia?
kwa Simba huko hawezi kucheza.
We mweoni ni wewe, unakuwa uko sawa? Unakuwa umetokea wapi?
Kwa kombe la vilabu duniani Simba.
Haendi.
Du.
Haendi.
Dadeki.
Mimi ndio maana ninachojivunia, ninamuongoza. Maana yule ni mwanangu katika soka. Na haya mafanikio anayofanya anawakanda huko kwingine, aje anitambie mimi baba yake.
Kumbe mwanao.
Ni mwanangu wa kumzaa, nimemlea na nitaendelea kumlea na atakuwa katika misingi ninayomwelekeza mimi.
Kwa akuingia fainali pia umemfundisha kashakuwa
Nimemfundisha mimi kila kitu. Niambie Simba amenifundisha nini?
vingi vya kutosha.
Kipi? Mwenye akili timamu aje hapa aniambie Simba nimemfundisha Yanga hiki.
Mnajuana. Wapo watakujibu kwa comment.
Wewe unamfundisha baba yako maisha?
Watakujibu kwa comment.
Wewe baba yako unamfundisha maisha?
Hawezi.
Unamfundisha baba yako maisha?
Hawezi.
Sasa mimi lazima uwe tajiri kiasi gani, mimi ni baba yako.
Kwa unataka kumaanisha kwamba Simba ruke ruke lakini wewe bado mkubwa.
Mimi ni mkubwa kwake. Kama anabisha aje hapa. Aje hapa mimi nimwambie.
Sawa sawa.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Simba na lazima yani afanya fanyavyo. Unavyoviona wanaorukaruka ni hawa viroboto, akina Mandala wataongea ambazo hazieleweki, akina Ajibi 64 wataongea ambacho hakielewi, mchungaji wa Simba labda nani, wakina Kisugu wataongea vipointi vyao ambavyo havina msingi. Lakini ukweli na uhakika viongozi wao wanajua kwa Yanga sisi tunafyata mikia na lazima tuwaheshimu kama baba na waasisi wa soka Tanzania.
Imeisha hiyo.
Wewe kama anabisha waje niwaambie wanalipi ambao wamelifanya. Nani wa kwanza kuanzisha mpira wa Tanzania?
Yanga. Yanga.
Yanga. Haya, mimi nakwambie mwaka 38, ngoja.
Wanakwambia je ilitumika tu kwa ajili ya tu masuala ya uhuru tu basi.
Ngoja kati ya Uhuru na Yanga kipi kilitangulia?
Yanga. Yanga.
Sasa kama tulitangulia inakuwaje kusema kwamba sisi tulitumika tu? Tulikuwa tunapigania uhuru wa nchi hii. Tulikuwa tunajitambua, tuna akili timamu. Umenielewa? Watu wanajua maana ya uhuru. Kwa nini tunatakiwa tujitegemee? Watu ambao tupambane kwenye uchumi ambao uko huru. Kwa nini tulikuwa tunajua? Hao wenzetu walikuwa bado makoloni, ndio maana wanaita makolokwinyo hawa.
Wanaitwaje?
Makolokwinyo.
Ndo
Simba hawa ni makolokwinyo, nielewe vizuri.
Simba ni makorokunya.
Makolokwinyo. Umenielewa? Ndio maana nawaambiaga kila siku Simba wana kila sababu ya kumheshimu Yanga. Hata wangekuwa mabingwa sio wangewapiga nani na nani huko nje, wamheshimu Yanga. Yanga ndio everything. Yanga is everything.
Leo Chebe unampinga wakati jana umetoka kutoa uchambuzi mkubwa zaidi eh?
Ndio maana nimekwambia jana nilimsifu kama mwanangu wa kumzaa. Kama mwanangu wa kumzaa. Umenielewa? Mimi ndio maana nimekuuliza wewe unaweza ukabishana na baba yako? Unaweza kumtusi baba yako?
Ina maana umemsifia mwanao.
Nimemsifia mwanangu kwamba mwanangu, haya ulichokifanya safi, good, endelea, pambana, umekuwa.
Okay. Umekuwa.
Umenielewa? Na ndio maana nakwambia bado nje ya hapa kufika fainali wamemfuata Engineer Hersi. Engineer Hersi ndo akawapa njia namna kupita kufika fainali.
Sawa sawa.
Bila Engineer Hersi Simba hii singefika.
Acha wewe.
Kwa hiyo ujue sisi wana Yanga tunaelekeza mpira Simba. Tunaelekeza kila kitu Simba.
Yeah.
Anayebisha aje hapa ni mimi nimwambie.
Na ndio maana nawaambia kitu kimoja. Leo Yanga tunashiriki kombe la Muungano.
Hebu
Ngoja, unajua hiyo?
nalijua.
Unajua hiyo?
Naelewa.
Yanga tuko kombe la Muungano. Leo hii wao wanalibeza, sio? Wana akili timamu?
Wanazo.
Waulize, wana akili timamu?
Na akili timamu kwa kujibu.
Au ndio tuishi kwenye kauli ya Manara aliyosema kwamba Simba ni maandazi?
Simba mandazi kivipi?
Ngoja, unajua Manara wakati akiwa msemaji wa Simba alisema Simba ni maandazi. Unajua hiyo?
Kweli sisimaga.
Alishawaambia Simba ni maandazi. Wakitaka tuamini kwamba Simba ni maandazi, waanze kulibeza ile kombe la Muungano. Mwaka 93 wanajisifia wamecheza fainali na Sera Dijan. Umeelewa? Wakiwa na Marehemu Leni. Marehemu sasa hivi tunamzungumza ni marehemu huyo.
Sawa sawa.
Marehemu Leni anacheza Simba, yes, Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Anacheza Simba pale mwaka 93. Umenielewa?
Sawa.
Golini akiwepo Mwameja.
Sawa sawa.
Simba alitokea kombe gani kama sio Muungano?
Unanifurahisha.
Simba alitokea kombe gani kama sio Muungano? Leo hii unaanzaje kubeza juhudi za Mheshimiwa Rais? Rais wa nchi ameliandaa kombe, wewe unaenda kulibeza. Una akili timamu? Una akili timamu? Ndio tunarudi kwenye kauli ya Manara. Alisema Simba ni maandazi. Wakitaka wakiwa na bisha hii na waona kweli maandazi. Wakibisha wakileta hoja hapa waambie maandazi una hoja gani?
Yaani niwaambiaje?
Maandazi mna hoja gani?
Niwaambie sio lazima mandazi mnaoja.
Maandazi mna hoja gani?
Sasa
Nisikilizeni vizuri. Maandazi wana hoja gani?
si watanipiga mimi.
Kwa nini wakupige? Ndio ujue kwamba ni andazi.
Nawaita mandazi. Sasa nikiwaita mandazi na watanipiga.
Watakuwa maandazi kweli. Ndio maana nawaambia waje na hoja za mpira. Simba kama wanabisha, tutaendelea kuwaelekeza mpira. Na mwisho wa siku, mmenielewa, wakiendelea kuleta ubishi wao, jeuri zao, kombe litakuja pale kwa Mkapa na ataishia kupiga picha na atavaa shanga hizo wanazosema.
Sawa sawa.
Umenielewa? Yanga tulivaa medali. Yanga tulivaa medali.
Medali.
Wao wanasema sasa hivi CAF hawajatoa medali, wametoa shanga. Watazivaa wao. Umenielewa? So wamesema kwamba CAF hajatoa medali, ametoa nini?
Ndio.
Shanga, na watazivaa. Kama anabisha, mimi niko hapa. Mimi Uchebe Yanga muuza simu Kariakoo niko hapa. Simba watavaa shanga hizo walizotoa CAF sasa hivi. CAF sio wameona ujinga. Wakina mama nitakiwa vae nini? Wakina mama nitakiwa vae nini?
Shanga. Shanga.
Kwa nini wametolewa shanga, wameletewa shanga? Kombe sasa hivi si limegawanyika. Mtu anatoka Champion League anakuja shirikisho. Akitoka klabu bingwa anakuja shirikisho.
Hapana.
Anatoka klabu bingwa anakuja shirikisho.
Hapana.
Wakina mama nao wana mstari wao na wakina baba wana mstari.
Wow.
Ndio maana mshindi wa tatu na wa nne nendeni WAFCON, mshindi wa kwanza na wa pili klabu bingwa.
Sasa Uchebe.
Umenielewa? Ngoja nimalizie. Mshindi wa kwanza na wa pili klabu bingwa, mshindi wa tatu na wa nne wapi? Sio mshindi, mshiriki wa nafasi ya tatu na ya nne kwenye ligi. Umenielewa? Sio mshindi. Mshindi wa nini? Mshindi ni namba moja. Hao wengine ni washiriki.
Wengine washiriki.
Umenielewa? Ndio maana hii inaitwa kombe la shirikisho. Yaani wanashiriki,
Wameshirikishwa.
wameshirikishwa kwenye mkutano. Umenielewa?
Sawa sawa.
Hili ndio maana inaitwa kombe la nini? La shirikisho.
Washiriki.
Wameshirikishwa. Nisikilize mimi Uchebe Yanga, nakwambia muuza simu Kariakoo, Simba wameshirikishwa.
Kwenye mkutano.
Hili ni kombe la shirikisho. Ndio maana linaitwa kombe la shirikisho. Unashirikishwa kutoka nafasi ya tatu na ya nne kwenye ligi. Umenielewa? Nafasi ya tatu na ya nne, kama ligi yako au nchi yako ina sifa ya kupeleka timu ngapi? Nne. Kama haina sifa ya kupeleka timu nne, wewe ambaye mtu nafasi ya tatu ya pili ndio unashirikishwa huko. Umenielewa? Ndio maana tunasema huku shanga wanavaa kina mama. Ndio maana sasa hivi CAF akaona hizi ni aibu. Medali atavaa mtu aliyopo klabu bingwa. Umenielewa? Mshindi wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne watavalishwa shanga msimu huu.
Uchebe, Uchebe, Uchebe. Umetapika mengi sana, umeongea mengi sana. Licha jana kuwasifia kile, umeongea mengi sana na kuwakashifu sana ndugu zako. Tumeongea palefu bwana, sintie nukta hapo hapo.
Mimi cha kuambia tu mimi ukitia nukta is okay.
Tumalizie.
Lakini ukweli utabaki ukweli kwamba ndugu zetu msimu huu pambanieni, hakikisheni kwamba kwa sababu mmeshafika kwenye hatua ya kuvaa shanga za kina mama, muhakikishe mnazivaa na pia mpige nazo picha wa Tanzania tuzione.
Kweli.
Kubeba ubingwa sio kazi dogo. Umenielewa? Kubeba ubingwa sio huo. Ubingwa anabeba RS Berkane. Umenielewa? Na ana shida nalo kweli kweli.
Na anataka kupindua ile nafasi unayesema wewe nafasi ya 4 wakati bado hujafikia nafasi ya 4. Ngoja nikwambie.
Sasa Uchebe, huo uchambuzi wa RS Berkane naomba nikutafuta wakati mwingine, tumeongea parefu. Kuja kunipa uchambuzi mzuri kabisa, tuongee vizuri, tutulie.
Asante sana, nitakuja kwa wakati mwingine ukinihitaji, nitachambua kwa sababu wavashanga wameshajulikana msimu huu ni kina nani. Ila watu heshimu sisi. Na wana Yanga naomba niwaambie, Simba haya mafanikio yao tusiwachukie. Haya mafanikio yao yanasababishwa na sisi wana Yanga. Sisi ndo tunaongoza Simba. Sisi ni wakubwa kwa Simba. Ndio maana Simba anatamba kwingine, hawezi kutamba hapa nyumbani akiwepo Yanga yupo. Yanga akiwepo Simba hawezi kutamba. Yanga akiwepo Simba hawezi kutamba. Sisi ni wakubwa au sisi ni baba zao. Simba sisi, Yanga ni baba zao kwa Simba. Kwa hiyo Simba tuheshimu sisi baba zao.
Nikushukuru.
Asante.